Karibu mume wangu.
Mbona leo una furaha sana?
Amna mume wangu, nimefurahi tu ukiwa umerudi nyumbani mapema. Kwani kuna ubaya?
Shida kuna kalimbwata wewe. Maana leo chakula kina harufu fulani hivi ambayo sizielewi kabisa. Hiki nini?
Mume wangu, si karafuu hiyo jamani. Wewe hujui mambo ya kitanga tena.
Nakujua wewe. Unajifanya unajua sana kunogesha mahaba. Kumbe una lolote mshirikina wewe. Takung'ata. Ah. Ah. Yeshai kumfumania mwanamke wangu na mwanaume mwingine. Bakipusa unamjua? Bakipusa unamjua?
Ndio namjua mume wangu.
Nilimfundisha adabu. Alita wauni wakamnadisi. Miongoni mwao alikuwepo na ex wako. Sasa akiendelea kukufuatilia kitamkuta kama kilichomkuta mwenzie. Yaani atakutana na kile ambacho anakitafuta. Leta maji. Umefanya nini?
Hamna mume wangu, kwani kuna nini?
Jua. Ah.
Oh.
Ah, jomba.
Anko. Shwari.
Tuondoke.
Wapi?
Eh?
Isaac, nataka unafikiri niwaishie mimi nataka nipige babako ataanza mchalokota apelekwe chakula.
Ah. Tunaenda dukani hapo kuchukua mafuta na tukula fulani.
Twende, twende, twende.
Tuondoke. Ah, haina shida.
Afu usiniambie tuondoke.
Kwa Mashaka.
Naam, naam.
Mwangalia wewe bwana hiyo hela sijui maki hela hii ndio hiyo tuitegemea.
Ah, okay. Sawa, sawa dada. Hauna hela kumbe.
Bora apotee kuliko hela hii.
Ongoza njia. Hivi una deni?
Wewe Mashaka mtu mzima.
Dogo.
Eh?
Ndio. Mm. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Araba, unaitwa nani?
Isaac.
Isaac. Isaac, unaenda wapi?
Dukani.
Ah. Okay.
Yaani mimi nimechoka kisa. Mimi mtu nimemtuma
Muda mrefu. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi. Yaani Isaac ukimtuma tu analoea huko huko. Mimi hata simuelewagi mtoto yule. Ah.
Mimi nilikuwa nakuangalia tu, unamwacha mtoto anazunguka na yule mweu. Yaani hivi ninavyokuambia mpaka anarudi hapa atakuwa hana hata shilingi 100 kwenye mfuko wala shilingi 10.
Mimi nitafanya sasa unavyofikiria. Yaani mimi niache kazi zangu ndani nyingine nianze na mimi kwenda dukani. Bonge wenyewe ukinituma hataki. Hapo alipokaa ndo hapo hapo. Hataki kufanya chochote na yeye naye. Ah. Mimi nikisema naonekana mbaya. Yeye nani nimemtuma naye kaloyoko kwa kipusa. Eh? Isaac anakaribia masaa mawili haenda hata dalili ya kurudi yeye hana.
Hapo cha kufanya labda ukamtafuta.
Mimi nimeshamtuma kipusa na mimi tena mtu mzima niende. Ah. Mimi nikiwapiga wanao wananilaumu. Wa wenzangu wanazaa majirani wenzangu mpaka naona raha. Mimi sina za vitu gani jamani hapa duniani. Wewe mbona una kiatu kimoja kama nicheza tukulanga? Yuko wapi wewe mwenzio?
Sijamuona Isaac, nimemuona hivi tu.
Nini? Hujamuona nini?
Sijamuona.
Mungu wangu mwanangu. Isaac yuko wapi jamani mtoto lakini Bakipusa. Yaani wewe umeshinda kumtafuta mtoto angia saa hizo jamani. Mwanangu Bakipusa mwanangu jamani. Mtoto yuko wapi jamani? Kwani wewe Kipusa unashinda kumtafuta kukodi na sasa hujamuona umeshinda kumtafuta kote huko Mashaka.
Mimi sijamuona. Sasa mbona anipiga? Sasa anipiga nini?
Mashaka Kipusa nitafuta. Mbona kwa. Mashaka mtoto wangu ndio Mashaka. Mashaka. Mashaka, nataka mtoto wangu. Nimekwambia nataka mtoto wangu. Umempeleka wapi Isaac? Eh? Umempeleka wapi Isaac Mashaka?
Sikiliza twende
Sitaki, nataka mtoto wangu. Mashaka nataka Isaac, umempeleka wapi wewe?
sikia mimi sikia, twende taratibu kwanza. Mtoto nimemwambia arudi nyumbani.
Unarudisha vipi mtoto nyumbani wakati tunamwona mdogo yule? Eh? Mimi mwenyewe siya kumtuma dukani akarudi peke yake, nenda naye mimi kila ninapoenda. Mimi nataka mtoto wangu Mashaka, nataka mtoto wangu. Alafu Mashaka. Eh?
Sasa mimi sijui alipo.
We, hujui?
Makipusa mke wangu. Muulizie taratibu. Mashaka umeondoka na Isaac. Inakuwaje unasema tena hujui aliko?
Sikiliza, mimi nakubali kweli nimeondoka naye Isaac. Tumezunguka ila kwa sababu unajua watoto siku hizi wana akili, magenius. Nikajua Isaac nikimwacha arudi nyumbani peke yake anafika.
Mtoto kapotea sasa.
Amepotea.
Ndio mtoto wangu amepotea na nataka mtoto wangu kwa sababu ni kwa ajili ya uzembe wako.
Amepoteaje kimaadili au mbona mapema sana?
Mashaka, ujue mimi sitaki matatizo na wewe. Unajua mtoto wangu alipo na nataka mtoto wangu. Na nataka mtoto wangu Mashaka.
Mashaka umesikia? Endapo kama Isaac amepotea, huu ni uzembe wako.
Sawa.
Umesikia? Mke wangu tuje nyumbani tujue tunafanyaje. Twende, achana nayo.
Mashaka, na nataka mtoto.
Afu umenitemea mate. Au ndo tusiandikie mate wino sijui nini.
Hivi jamani, ndugu zanguni, mnajua kwamba Mashaka ni matatizo mnayoletea huku mjini jamani. Mimi nataka mtoto wangu mimi jamani. Bwana mimi mjomba nataka mtoto wangu bwana, ongeeni naye huyo Mashaka. Yaani mpaka sasa hivi hajarudi naye. Mimi nataka mtoto wangu, ongeeni na ndugu yenu.
Ehe. Ah? Sasa unarudi nyumbani, si ndio? Mimi ningekuwa ni wewe, ningetumia akili ya kuzaliwa tu hata kujiongeza. Ningebaki huko huko, nimtafute mtoto mpaka apatikane ndo nije nyumbani.
Sasa unasubiri nini hapo? Si ndio uende ukamtafute mtoto?
Yaani wewe naye bana wewe.
We, koma.
Nini? Mjomba. Twende kusaidie.
Vitu vyake ndo niliokotea hapa.
Vitu gani?
Yaani mfuko na lapa moja.
Hela.
Hela.
Ha.
Ah, nimeokota pia lakini tayari shamba mikubwa kule.
Sawa.
Ah, mjomba, unaenda wapi sasa mjomba? Mjomba. Mimi naondoka bana. Mjomba.
Dada, kwema?
Tunajuana?
Ya, kama nakukumbuka hivi nishaikuona kwenye sehemu fulani hivi, kuna tukio fulani la kibedui ulikuwepo pale.
Tukio gani?
Ah, basi itakuwa sio wewe. Sasa tuna shida kidogo, kuna mtoto amepotea miaka 7. Mdogo mdogo hivi, alikuwa amevaa t-shirt rangi fulani na suruali ndefu ndefu.
Mtoto gani?
Si nishaelezea sifa zake nani?
Sina mtoto mimi. Kama kapotea simkatoe taarifa kituoni.
Jamani, kama sio Mashaka atakuwa ni nani?
Sijajua lakini
Yaani mimi hapa ninachodhani kabisa twendeni polisi jamani hili swala.
Hapa haina haja ya kusumbua vyombo vya sheria wala kwenda polisi sijui kufanya nini. Huu ni mchezo wa uhuni tu ambao wameuanzisha hapa mtaani. Ni uhuni uhuni tu.
Mimi sina maadui wa kusema wanikomoe kiasi hicho Bakipusa.
Hata mimi sina adui yoyote.
kwa hiyo wote mnahisi mtoto ametekwa au vipi?
Wewe unadhani nini sasa hapa?
Hakuna ambaye akamteka mtoto wa mtu hapa mtaani. Hiyo michezo haijawahi kuwepo na haipo. Eh? Mimi nimewambia huu ni uhuni tu wa chini chini ambao unaendelea hapa mtaani. Halo. Eh? Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Sawa, nimekupata, haina shida. Sawa, usifike mbali, naomba yaishe. Yaishe, yaishe.
Ni nani?
Kuna muoni tu amemteka mtoto. Anasema eti kwa usalama zaidi niende peke yangu bila kuongozana na mtu, endapo kama anahitaji mwanangu akiwa hai.
Sasa unaenda wapi Bakipusa?
Mwanangu amepotea, inabidi atafutwe.
Kuwa makini basi. Sasa unaweza katekwa yeye mwenyewe jamani.
Ay, Mange.
Wa.
Ah, nipatie sigara mbili kidogo nichangamshe akili niangalie mtu unasemaje huko. Maana kwa akili zako timamu huwezi kuenda mambo.
Nipe kabari.
Kuna mtu mmoja anatafuta nyumba ya kupanga, nimempa namba zako akucheki. Ameshakucheki?
Ngoja nicheki.
Ah, basi achana naye, atakuwa mabaishaji huyo.
Wabaishaji wako wengi hapa mjini. Sikia. Raka nitakutishia.
Poa poa.
Tulia, tulia. Ah, kumbe bado mimi ni mtaka. Tulia. Unanikumbuka? Unanikumbuka? Ongea kwa sauti.
Nakumbuka.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa mimi na maswali mawili. Kwanza, kuna mtoto amepotea, niambie alipo. Alafu pili, kwa nini unajifanya ni polisi kumbe ni fake?
Ngoja nikwambie. Swala la mtoto sijui alipo. Alafu swala la kuwa polisi feki.
Hujui alipo?
Naomba unisamehe.
Unaongea na mimi ukiwa na sigara? Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nimetupa.
Sikiliza.
Nimetupa kaka.
Kwenye shingo kuna mshipa unaitwa jugular vein. Unapeleka hewa kwenye ubongo. Nikikaza kidogo, kesho huioni.
Ah, msikize.
Niambie ukweli.
Sikia, ngoja nikwambie ukweli. Mtoto najua nani alimchukua. Naomba niachie nikupeleke.
Unaomba?
Uniachie kidogo nikupeleke. Mtoto najua aliyemchukua, namjua.
Unajua?
Eh, namjua.
Ah, twende.
Taratibu ndugu yangu, mimi na familia unajua. Dada yule pale.
Ndio.
Ndio huyo eh.
Una hakika ndio huyo?
Acha Mungu ndio huyo. Kama unabisha tumuite.
Sawa.
Ndio huyo. Ndio na uhakika. Ndio huyo. Ndio na uhakika. Kama unabisha tumuite.
Kama ndo huyo nenda. Kama unanidanganya nitakutafuta.
Kwani nikudanganya mimi umri huu?
Afu nitakupiga vibaya sana.
Umri huu nikudanganya iweje?
Ah, nenda, nenda.